Na mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamwongelea Inonga Baka. Wengi tunajua huyu ni mchezaji ambaye ametumikia sana klabu ya Simba na amefanya mambo makubwa sana katika klabu ya Simba. Lakini bwana, kitu ambacho kilimuondosha pale Msimbazi, wengi sana walikuwa wamezusha, Inonga alipokea rushwa na wachezaji wenzake kama Chama, Shabalala na Manula walichukua rushwa. Ndio hiyo issue bwana, ikawa imeenda viral sana kusemekana wachezaji Simba lazima waache kwa sababu waliwakatili kinoma noma. Ndio tunajua kabisa hiyo rushwa walichukua Yanga, waliwapiga Simba 5. Sasa hiyo issue wana Simba iliuma sana, kwa nini wachukue rushwa ili wafungwe? Kwa hiyo kitu kikawafanya wachezaji wao kidogo waporomoke na kuachwa na Simba kwa sababu ya namna hiyo iliyotokea kupokea rushwa. Lakini bwana, za chini chini kabisa tunajua kabisa Inonga ni beki mzuri sana, na kwa alipoenda katika timu alizoenda hizo bwana hajapata nafasi nzuri sana ya kudumu. Sasa hivi ni mchezaji ambaye yupo huru kabisa, hana timu yoyote. Sasa inasemekana bwana, Inonga anakuja tena Msimbazi kutumikia timu ya Simba. Na inasemekana kabisa ameletwa na viongozi wa Simba, yupo hapa Tanzania, na tunajua kabisa mechi bwana ya juzi ya Mbeya City na Simba, Inonga alikuwa juu anaangalia mpira wa Simba na Mbeya City walivyokuwa wanacheza. Alikuwa anaenjoy sana, alikuwa anafurahia sana akiona Simba umepata ushindi. Na inasemekana muda wowote dirisha dogo, anamwaga wino, anarudi tena Msimbazi kutumikia timu ya Simba. Ni mchezaji ambaye kiukweli anaipenda sana Msimbazi. Lakini bwana, issue ambayo hata kwa waipendi mashabiki ni issue ambayo iliwauma sana, ni ile kufungwa 5, kupokea rushwa. Ndio kitu ambacho kinauma sana mashabiki wa Msimbazi. Lakini kurudi hapo Simba sijui kama itawezekana watakubaliana mashabiki wa Simba kurudi Inonga. Lakini inasemekana hata chini chini kabisa Inonga tayari ashaletwa na viongozi wa Simba na muda wote anamwaga wino, dirisha dogo anatambulishwa rasmi hapo Msimbazi. Kwa mambo ni mengi, mtongo wa nguvu, itakuwaje? Mwana Simba atakubali kweli kumpokea mashabiki Inonga ama raha? Na kukumbusha tu mtongo wa nguvu, usisahau kucomment na kulike na kusubscribe channel yetu ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni ya mtongo wa nguvu, asante sana.